Wa bunge la kaunti ya Makueni pamoja na mmoja wa sasa wamefikishwa mahakamani leo kwa tuhuma za kupokea marupurupu kinyume cha sheria. Watano hao wakidaiwa kupokea marupurupu ya zaidi ya shilingi 150,000 kila mmoja kwa safari ya kwenda Dubai. Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Timothy Maneno ambaye ni mwakilishi wa sasa wa wadi ya Nguu Masumba, aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Makindu Bernard Musau, mwenzake wa zamani wa wadi ya Emali Mulala Cosmas Mutunga Kaleli, John Muli Mwenze aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Nguu, Bernard Wambua aliyehudumu kama mwakilishi wa wadi ya Kikumbuli Kusini na Bensley Madhuku aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Kikumbuli Kaskazini walifika mbele ya hakimu mkuu mkaazi wa mahakama ya Makueni James Mwaniki na kushtakiwa na mashtaka ya kupokea marupurupu ya shilingi 175,000 kila mmoja.
You are charged with the one same count, same part. You are charged with the fraudulent acquisition of public funds contrary to section 45, subsection 1 and subsection A, as read section 41 of the Anti-Corruption and Economic Crime Act 2003. It's alleged that on the 6th day of May 2014, within Makueni County, the Republic of Kenya, fraudulently acquired public funds to wit 175,018 shillings and 50 cents from the County Assembly of Makueni, purported to be a reimbursement for per diem allowance incurred in respect to a trip to Dubai. Well, you knew that he was not entitled to the said allowance. Is it true or false?
Hata hivyo, sita hao wamekana mashtaka hayo. Hakimu aliyesikiza kesi hiyo amekubaliana na ombi la wakili wao la kuwaachilia kwa dhamana ya shilingi 150,000 pesa taslim au bondi ya shilingi 300,000.
The accused persons are each admitted to a bond of 300,000 surety of like amount or a cash bail of 150,000. The prosecution to supply the defense with copies of the charge sheet, the witness statements, and any documentary evidence the prosecution may wish to rely on.
Aliyekuwa karani wa bunge la Makueni wakati huo kati ya mwaka 2013 na 2017, Edward Libendi hakufika mahakamani na aliwakilishwa na wakili wake. Kesi hii itatajwa tarehe 14 mwezi Juni na kuanza rasmi kusikizwa tarehe 27 mwezi huo huo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.